Za Simba Sports Club hapa kwenye viwanja vya Coco Beach kwa ajili ya uzinduzi wa hamasa kuelekea African Football League kati ya Simba Sports Club Lunyasi dhidi ya National Al Ahly. Niko na Mohamed Doctor hapa tupige na story tuone namna ambavyo anazungumziaje hamasa na unaona anarudi. Mambo yapo?
Sisi hao babu. Ni African Football League, kombe kubwa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika, kombe kubwa kuliko yote barani Afrika. African Football League ni Simba dhidi ya National Ahly, timu bora barani Afrika kwa ubora, mara 11 imechukua CAF Champions League, timu ambayo tunaitwa ni Club of Century, timu ambayo imecheza World Cup Club Intercompetition mara 4 mfululizo. National Ahly yao wanakwenda kumenyana na Simba Sports Club Benjamin William Mkapa tarehe 20 mwezi wa 10. Ni tukio la msisimko mkubwa sana. Rais wa FIFA mwenye mpira wake dunia nzima, tunazungumzia the football of the universe football, unaelewa vizuri, atakuwepo pale ndani ya Benjamin William Mkapa kumuona mtoto wa Masamia Mzamiru Yassin Selemba Saidi kutoka Kigoma Ujiji akisumbuana na Leo Diangi kwenye eneo la katikati katika kuwania alama 3 na goli 3 kuwashinda hawa kwa ajili ya kuwatoa kwenda kwenye hatua inayofuata nusu finali. Sisi hao Simba Sports Club ni historia kubwa ambayo inaandikwa, historia ambayo haija kutokea marais wawili wa mashirikisho makubwa duniani, Dr. Patrice Motsepe, rais wa CAF mwenye mpira wake Afrika, anakuwa amekaa pembeni pale na rais mwenye mpira wake duniani Gianni Infantino, wakishuhudia watoto wa Mama Samia Suluhu, watoto wa Mama Samia pale Benjamin Mkapa. Ni Simba Sports Club, wana runyasi hawa kutoka mtaa wa Msimbazi na Uhuru Kariakoo, tukiwapiga tukapelekea pumzi ya moto National Ahly ya kutoka nchini Cairo Misri. Kwa hiyo ni mchezo na msimuko, ni mchezo mzuri. Wana Simba tumehamasika, tuko wengi hapa, tuna vibe, tunawaambia waje vizuri mpaka dakika hii zishasoma 3-0.
Sawa. Kuna watu wanasema hili sio kombe, wanasema ni tournament ama ni bonanza kwa sababu haiwezekani kombe likaanza kwenye hatua ya robo finali. Una comment yote?
Sio kweli, kwani World Cup inaanzia hatua ipi? World Cup ilikuwa inaanziaga zamani, ilikuwa inaanzia kwa hatua robo finali. Baadaye ndio ikaenda kwenye ni mechi moja ya pili inaingia robo finali. Unaelewa? Yes, ukizungumzia AFCON inaanza katika hatua zipi? Wanaanza kama ligi. Hii sio ligi. Haya ni makombe makubwa. Asiyeheshimu kombe hili ni mpuuzi na hajui mpira na hapaswi kuwepo kwenye swala ya football industry. Anatakiwa aende kwenye vikoba huko akacheza singeli. Unaelewa vizuri? Kama haheshimu kombe hili kubwa ambalo CAF wenyewe wanaliheshimu, FIFA wenyewe wanaliheshimu, basi huyo ni mwehu na ni mwendo wazimu. Anatakiwa akacheze vikoba huko mtanange wa singeli na atuachie mpira wetu. Ni mpumbavu tu ambaye atakwambia kombe hili ni bonanza. Hii ni mashindano makubwa ambayo mwakani timu zitaongezeka, zitakuwa timu 24. Unaelewa vizuri? Timu 24 na hao Utopax ambao wanapiga kelele, mbona wao mwaka kesho watakuwepo? Wao hawataingia? Kwa hiyo ni mpuuzi tu. Unajua kuna zile tunazita sisi sitaki mbichi hizi. Unaelewa? Wao kwa sababu hawajaingia. Mbona waliomba, wanaandika barua CAF wanataka kuingia. CAF ikamwambia bana, hii haya sio mashindano ya sandakalawe kwamba kila mtu ana sifa kuingia. African Football League is not for everybody. Wanaingia kwa sifa. Simba wameingia kwa sifa zao. Huwezi kuandika barua kirahisi ukaingia. Wakanyimwa. Ndio maana hizo kelele zinaendelea kuwepo. Hizo ni kelele za chura, hazimzuii tembo kunywa maji. Unaelewa vizuri? Ni kelele za mlango, ule nyumba tunalala ndani vizuri na usingizi unakuja 4GB. Unaelewa vizuri? Yes.
Jana tumemsikia mwenyekiti Murtaza Mangungu amesema kuna watu wanavaa jezi za Simba na wanaisemea vibaya Simba, na kuna watu wanaisemea vibaya Simba wamechoka kuvumilia, watachukua hatua. Watu wanasema huu mpira ni mambo ya utani, watu mnataniana, mnacharuana. Sasa inakuwaje mnatoka sasa kwenye utani mnaenda kwenye mambo serious kama hivyo kutaka kuchukuliana hatua?
Kama ni utani avae jezi ya Yanga. Yaani unaelewa leo hii Jimmy Kindoki akisimama akisema Yanga au Kigeregere Yanga au Movichi au Rasiboni wa Yanga Kevo akizungumzia vibaya Yanga au Akilimali Makame jamaangu akisema vibaya Yanga, akisema vibaya Simba, hakuna anayeshangaa na hakuna atakayelalamika kwa sababu yeye nao kwamba sisi ni watani wa jadi, unaelewa? Yes, amezungumza kama mshabiki wa Yanga anaipiga wadongo Simba, unaelewa? Lakini sio vaa jezi za Simba uchafue Simba na wakati wewe sio mwana Simba. Kwa nini usijiamini kama wanavyojiamini wenzao, kama wanavyojiamini Kigeregere, kama wanavyojiamini Akilimali Makame, Dani Yanga na wengine? Wanavaa jezi zao za Yanga wanaisema vibaya Simba. Yes, na sisi tunaburudika. Ushaona tunawashambulia? Hatuwashambulii kwa sababu ni haki yao kama mashabiki. Na mimi Dr. Mohamed Hamisi nikishambulia Yanga, hakuna atakayeshangaa Dr. Mohamed Hamisi kushangilia Yanga kwa sababu mimi ni pure Simba, unaelewa? Kuna engo ushabiki. Lakini leo nivae jezi ya Yanga nzuri kabisa ambayo nasema ni nzuri, labda jezi nyeusi au hiyo ya kijani, nivae afu naweza kusema vibaya Yanga kwa minadhiri au kwa picha kama mimi ni mwana Yanga. Nani atanielewa? Maana yake ni mamluki nimetumwa.
Unanielewa vizuri? Yes, kama unataka kuishambulia Simba, vaa jezi ya Yanga tukujue okay, kumbe ni Simba, ni Yanga. Basi haina haja ya kufanya. Lakini sio unavaa jezi ya Simba unaishambulia Simba kwamba wewe ni mwana Simba. Sio kweli. Hawa ni vipandikizi na tutamsupport mwenyekiti wetu Mangungu alichozungumzia. Wale wote wapumbavu wanaochafua Simba kwa kutumia jezi ya Simba, tutadili nao, lakini siwezi kumshambulia Kigelegele akishambulia Yanga. Sasa tunajua Kigelegele si Yanga wala Makame si Yanga wala Movic si Yanga, yule Kevo si Yanga. Unaelewa vizuri? Kwa sababu tayari una identification ambazo zina verify kwamba wao ni kina nani. Unaelewa? Lakini wewe mtu kama mimi Dr. Mohamed Hamis navaa jezi ya Yanga na ishambulia Yanga kwamba mimi mwana Yanga, haiwezekani Yanga hivi na hivi. Ni uongo na kwa nimetupandikizwa, nimetumwa. Ndicho ambacho mwenyekiti Mangungu alimtaza ustazi huyu Alhaji anazungumzia hiyo habari.
Mna miss Aubin Kramo?
Yes, tuna miss na yupo, labda nikwambie, lakini tumemficha kwa sababu za kiusalama, na muda si mrefu ataanza kutrain. Nadhani baada ya mechi ya Ari ataanza kutrain rasmi na klabu ya Simba kwa ajili ya kujiandaa michezo ya group stage pamoja na michezo ya ligi ambayo iko mbele yetu. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na very, very bad, very sad enough ni kwamba wana Simba hawajamuona uwanjani akicheza kwenye mechi ya ushindani kwa sababu ya kadhia majeraha ambayo imekuwa akimkumba. Kwa hiyo sisi tuna imani kwa sababu amerejea, yuko fit kwa 100% kutoka kwenye majeraha. Ni mchezaji ambaye tutamuona hivi karibuni na atatupa ile talent ambayo anayo.
Shukrani Dr.
Kila heri.